Akitoa taarifa kwa vyombo vya habari huko Mamlaka ya Usafiri Baharini Malindi, amesema kumejitokeza tabia ya baadhi ya vyombo vya usafiri hasa katika kipindi hiki cha mwisho wa mwaka kupakia abiria kinyume na utaratibu, hali inayoweza kusababisha majanga makubwa. Hivyo amezitaka mamlaka husika za usafiri baharini na kamati ya ulinzi na usalama kufuatilia upakiaji wa abiria ili kuona wanaendana na uwezo wa vyombo.
Wenye vyombo vya usafiri baharini, tunajua kwamba mfanyabiashara yoyote yeye anaangalia pia faida, lakini tuepuke kufikiria faida zaidi kuliko maisha ya watu. Maisha ya watu yana thamani zaidi kuliko faida ambayo inaweza kupatikana kutokana na kuongeza abiria kupita kiwango kilichokubalika kwa chombo hicho kusafirisha abiria hao. Naomba niagize kamati za ulinzi na usalama za bandari, bandari yetu ya Malindi, bandari ya Mkoani, bandari ya Wete, kushirikiana na watendaji wa mamlaka ya usafiri baharini ZMA kuhakikisha wanasimamia, na hapa tunazungumzia wahakikishe wanasimamia uingiaji wa abiria katika vyombo.
Akizungumzia mikakati ya serikali ya kuimarisha usafiri wa baharini, Waziri Khalid amesema serikali kupitia shirika la meli Zanzibar inatarajia kununua meli mpya ya abiria itakayotoa huduma za usafiri kwa abiria na mizigo ili kuendana na mahitaji ya wasafiri.
Serikali imo katika jitihada za kuhakikisha kwamba hali ya usafiri katika visiwa vyetu inaimarika kwa kuimarisha miundombinu, lakini pia kuimarisha vifaa, vyombo vya kusafiria. Na kupitia shirika letu la bandari, shirika letu la meli, serikali ina mpango sasa wa kununua meli mpya kwa ajili ya kuongeza huduma za usafiri katika nchi yetu.
Kuhusu hatua zinazochukuliwa kwa watu wanaokiuka agizo la uuzaji tiketi kinyume na utaratibu, Waziri Khalid amesema jumla ya mapapasi 9 wamekamatwa, ambapo 6 wametozwa faini na wawili kesi zao ziko kwa waendesha mashtaka kwa hatua za kisheria. Nikiripoti Ummul Kulsum Abdallah wa ZBC.